Nina maswali mawili ya nyongeza. Je, kwa vile wachimbaji wadogo wameendelea kulipa tozo hizi na mirabaha mingi kwenye uchenjuaji huu wa dhahabu, hamuoni sasa ni wakati mwafaka kwa Wizara ya Madini na TAMISEMI kukaa mapema hizi rasimu zinazosema ziweze kukamilika mapema ili wananchi waweze kupata unafuu au wachimbaji wadogo? Swali la pili, je, Wizara ya Madini hamuoni kwamba ni muda mwafaka sasa kwenda kwenye mazingira ambayo kuna uchimbaji wa madini kuwasaidia watu wenye leseni na maduara ambao wanaendelea kubishana kila siku namna ya kugawana baada ya kupata mali?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa swali la kwanza tayari tumeshakaa na wenzetu wa TAMISEMI katika hatua awali. Kwa hivi sasa jambo hili lipo ngazi ya makatibu wakuu, baada ya hapo litawasilishwa ili tuweze kulitolea maamuzi. Swali lake la pili la kuhusu wenye leseni na wenye maduara, Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuliarifu bunge lako kwamba katika utatuzi wa changamoto hii tumetunga kanuni ambayo hivi sasa inapitiwa na wadau, ambayo inalenga kuhakikisha kwamba mwenye leseni na wenye maduara waingie makubaliano ili kuepusha migogoro. Mheshimiwa Spika, sheria inataka kila anayepewa leseni achimbe yeye, asipangishe. Ukikubali kumuingiza mchimbaji mdogo kwenye leseni yako, lazima pia uingie naye makubaliano, ambako ndio kanuni hiyo inasema, ili tuondoe migogoro hii. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.